Amen, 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 amen. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Asante kwa sababu ya kuchukua muda wako kunitazama. Hii ni siku njema ambaye Bwana ameifanya. Ninakuja tena kwako kutoka Kangundo Town in Machakos County, the place to be. Mungu wa uzima akubariki sana kwa sababu ya jinsi ambavyo umeendelea kunifuata kwenye YouTube hapa, na tumia namba zangu ambazo zinapita chini ya runinga ama chini ya skrini yako na utanipata. Kuna namba tatu hapo na utanipata, na najua kwamba Mungu wa uzima ataweza kukubariki. Wakati huu nichukue fursa hii kusema kwamba asante kwa sababu ya watu wetu wa Kristo ambao wameendelea kuwa imara hata katika kipindi hiki kigumu, manake sio rahisi, lakini zaidi tumshukuru Mungu kwa sababu ametupatia kuishi mimi na wewe mpaka sasa, ametupatia kuishi na ametupatia kuwa hai na macho yetu ameyaruhusu kuyaona jua tena. Jina lake liweze kubarikiwa sana. Asante kwa sababu pia ya wana Fireland popote walipo, Endasopia, Ngurumani, Loitoktok, Machakos County, wherever they are, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Siku hii ya leo ama saa hii nataka nichukue tu fursa chache tu, fursa ndogo tu, ili kuzungumza na wewe na kusema na wewe mambo ya Mungu ama maneno ya Mungu, na ninajua ya kwamba Mungu wa uzima atakubariki. Naomba nisome neno la Mungu kwako katika kitabu cha Zaburi, the book of Psalms, in the book of Psalms chapter number 50, Zaburi mlango wa 50 kuanzia mstari ule wake wa kwanza. What does the Bible says? The Bible says, Mungu Bwana amenena, ameita nchi toka mawio ya jua hata mwacheo yake, tokea Sayuni ukamilifu wa uzuri. Mungu amemulika. Biblia inasema ya kwamba Mungu ameita nchi. Watu wanaweza kauliza ni nini kinaendelea duniani, lakini Biblia inasema ya kwamba Mungu ameita nchi. Mungu ameita nchi na kuna kitu anataka kuzungumza na nchi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kusema na nchi. Tumekuwa na my assistant pastor, Pastor Sami Kitonyi, tukikuombea, ambaye anakupungia mkono hapo alipo. Mungu akubariki sana pastor. Na Pastor Sami, unajua kuna ukiwa umesimama hapo, kuna pastor alikuwa anataka kuhubiri Injili na alitoka sokoni akasema acha nihubirie watu, niite watu kwa Yesu. And huyu pastor alipoingia kwa soko kuita watu, watu wakaanza kukuja kwa Yesu. You know, kukuja kwa Yesu ni kumsogelea ule pastor. Na pastor alipoona watu wanamsogelea, pastor alitimua mbio, ilibidi atimue mbio kwa sababu alikumbuka sheria ya corona inasema kwamba keep distance na hakuna kukusanya watu wengi. So ilibidi pastor atoke mbio. Kwa hiyo mazingira ya sasa ni ngumu sana, na ndio maana ninakuja kwako kwa njia hii na unikubali tu jinsi hii. Tumia tu hata bundles yako kwa sababu ya kuniwatch, na sio mimi tu, hata watumishi wale wengine, ili kupata chakula cha kiroho. Wakati huu ni wakati ambapo watu wametafuta vyakula vya kutosha kwa sababu ya kujiweka quarantine, kwa sababu ya hofu ya siku ya kesho. Watu wamenunua chakula kwa wingi kwa kweli. Watu wamesaga mahindi, watu wana chakula kwa nyumba. Utakuta kwamba mtu amejipanga kabisa, mtu anunui nguo, mtu anunui kitu kingine, lakini amejipanga na chakula. Kwa hiyo utakuta kwamba watu wamejipanga, lakini jinsi ambavyo tunajipanga kununua chakula ama vyakula vya mwilini, kumbuka kwamba pia roho inahitaji kula. Na je, roho yako inakula? Kwenye runinga yako, kwenye TV hapo nyumbani, weka channel ya imani yako ili kuikuza imani yako. Soma maandiko popote ulipo, soma Biblia, soma neno la Mungu, wasiliana na mtumishi wa Mungu, toa sadaka zako na roho yako utapata kwamba inaendelea kufanya nini? Inaendelea kukua siku baada ya nyingine. Roho yako itakuwa inaendelea kukua kwa sababu itakuwa inakula chakula. Kuna chakula ya kimwili ambaye tunakula ambao siku moja mwili hii haitaingia mbinguni, lakini pia Lazima tukumbuke kwamba kuna chakula cha kiroho, na hiyo ndio ya muhimu zaidi. Tunapaswa kuinani zaidi. Kaa na watumishi wa Mungu. Mimi nimejifunza kukaa karibu na watumishi wa Mungu, especially wakati ambapo tulikuwa tunalelewa na baba zetu wa imani, baba zetu wa kiroho. Tulikuwa tunakaa na najifunza. Utajifunza mengi wakati ambapo unawasiliana na watumishi wa Mungu, angalau hata kwa simu, na ninajua kwamba utapokea baraka za Mungu. Nitoe tu ushuhuda mmoja. Kuna wakati mmoja kijana mmoja alikuwa anakimbia, na huyu kijana alikuwa chini ya mchungaji, alikuwa ni kama assistant pastor na pastor wake alikuwa yupo. And then wakati mmoja kuna watu walipiga simu ya mchungaji, na ule mchungaji alikuwa hayupo, lakini kijana alikuwa karibu, na kijana alipokuwa karibu akapokea simu ya baba yake wa kiroho ambaye ni mchungaji wake. Kuna watu walikuwa na matatizo mahali. Hawa watu waliamka asubuhi na wakakuta kwamba kunaye majini na vitu vya kishetani vilikuwa vimewekwa pale kwenye compound yao. So wakampigia mchungaji ili kutaka kupata msaada kutoka kwa watumishi wa Mungu. So kijana alipochukua simu, alo, ni fulani, huyu ni mchungaji. Kijana akasema ndio. Basi lakini mchungaji hakuwepo. Mchungaji hakuwepo, lakini kijana alipokea simu ya baba yake wa kiroho. Sasa watu wakamwambia kwamba tunamhitaji mchungaji kwa sababu kuna mambo ya kichawi hapa. Sasa ule kijana ambaye ako chini ya ule mchungaji, yule kijana hakumuhusisha mchungaji wake kwamba kuna matatizo kama hiyo, lakini alichukua hatua kukimbia kwenda mahali pale kwenye ile ground na kuangalia kwamba ni nini iko pale. Na alipokwenda akakutana watu wamekusanyika wengi. Kumbuka kwamba mchungaji wake hana taarifa na hana habari yoyote. Alipofika pale, huyu kijana akauliza ni nini. Unajua ile kiburi sasa na ile mbio mbio. Akaonyesha kuna hizi vitu tumekuta hapa, na kwa kweli ilikuwa ni vitu vya kichawi. Kijana akasema, hii nitaweza, hakuna kitu hapa. Na ule kijana aliposhika ile vitu, hapo hapo akawa kipofu, akawa haoni. Sasa watu wakawa wanamchekelea. Watu wakawa wanamchekelea kwa sababu ameshika vitu vya kichawi, na watu wanasema mchungaji kwa sababu ndio kijana ambaye alikuwa anatembea na mchungaji every now and then, alikuwa karibu na mchungaji wake sana. Kwa hiyo kijana akawa kipofu pale pale. Na sasa simu ndio ikapigwa kwa baba yake wa kiroho. Sasa akasema mpigieni pastor, chukueni namba hii, pigieni pastor. Pastor akapigiwa simu, akaambiwa kuna kijana wako hapa, na mchungaji alishangaa sana. Alishangaa sana, how comes? How comes? Kijana hata hajamtaarifu, hajamwambia chochote, amekurupuka tu na akakimbia. Yule mchungaji ikabidi aondoke sasa afike pale kwa sababu kijana wake amenaswa na ameshika vitu ambavyo viko na nguvu zaidi yake. Viko na nguvu zaidi yake. Na hii ndio maana huwa anafundisha sana kuhusu mamlaka. Mamlaka ya kiroho inatofautiana. Tena lazima ujue kwamba ina utofauti mkubwa sana na inatofautiana sana. Baba akafika pale na akayashika yale vitu na akaomba, alafu akamnyunyuzia tu yule kijana maji kwenye macho, alafu kijana akaweza kuona. Na yule kijana kuanzia siku hiyo ndo akajua kwamba kuna mamlaka ambayo zimetofautiana kiroho. Kuna watu ambayo wanatawala anga za anga, kuna watu wanatawala anga na kuna watu wanatawala anga za anga. Kwa hiyo nimesema hivi ili usikae mbali na watumishi wa Mungu, usikae mbali na msaada wako, usikae mbali na madhabahu. Lakini keep the fire burning. Keep the fire burning. Wacha moto wa madhabahu ama moto wa imani yako iendelee kuwaka. Moto wa imani yako iendelee kuchochewa. Chochea hiyo moto kabisa. Usikae mbali na watumishi. Lakini hata ukikaa karibu na wao, sikiliza maelekezo tu, maana ina umuhimu sana. Niseme tu kwamba Mungu wa uzima akubariki. Asante kwa sababu ya kuniwatch. Asante kwa sababu ya kuchukua muda wako. Kama iwapo wewe haujaokoka, naomba nikuombee, maana ni kuokoka tu, hakuna namna nyingine. Naomba nikuombee wakati ambapo umeamua wewe mwenyewe. Sema maneno haya nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, nakuja kwako, nisamehe dhambi na makosa yangu. Andika jina langu Kwa kitabu cha uzima, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kuanzia siku ya leo nimeokoka. Damu ya Yesu imeniosha, imenisafisha, imenitakasa. Kuanzia leo nimeokoka. Amen, amen, amen. Thank you. Asante kwa sababu ya kuomba maombi hayo pamoja nami. Na iwapo wewe ni mgonjwa, naomba niombe pamoja na wewe sasa. Bwana Yesu, asante kwa sababu ya wote ambao wananitazama. Jina lako libarikiwe. Wewe ni Mungu ambao mkono wako sio mfupi hata usiweze kuokoa. Unayajua mahitaji yao na maombi na kilio ya mioyo yao. Naomba Mungu ukapate kugusa mahitaji yao. Katika jina la Yesu, wanaohitaji school fees ukawape Mungu. Wanaohitaji uponyaji ukawape. Walioko na wagonjwa wao mahospitalini, Mungu ukanyoshe mkono wako ukawaguse kwa utukufu wa jina lako mbinguni pekee, kwa kuwa wewe peke yako ndio unastahili kuabudiwa. Asante Mungu mwema kwa sababu haya umeyatenda. Naondoa balaa, kisirani na mikosi yote na nuksi kwa jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwema, nakemea ndoto mbaya, ndoto ya manyoka, ndoto ya kunyongwa usiku, katika jina la Yesu Kristo nimekemea. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. God bless you so much. Mungu wa uzima aweze kukubariki. Asante kwa sababu ya kuchukua muda wako. Endelea kusubscribe channel hii ya YouTube yetu, na endelea kulike na kushare pia ili wafikie watu wengine, na utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Asante, Mungu mwema akubariki. Ni kuacha wakati unasikiliza wimbo wangu ambao unasema okoka. God bless you so much. Shalom, tutashinda. Amen.
Jawabu Studios.
Enda haraka haraka. Yeah. Okoka mama, yote unayoyaona yanapita, lakini neno litadumu daima. Watu wengi wa dunia wajisumbua, na Yesu ndiye njia ya uzima. Okoka mama, okoka, okoka mama, okoka, okoka baba, okoka, okoka baba, okoka.
Okoka mama, okoka.
Oh,
Okoka mama, okoka.
yeah, yeah, yeah.
Okoka mama, okoka. Okoka mama, okoka.
Yaliyotabiriwa yote yanatimia, na ule mwisho umekaribia sana. Kwa nguvu ya msalaba wote tumekombolewa nayo. Yaliyotabiriwa.